The worst, the rock to meet the rock. Let them meet. We want to show Samia Suluhu that we are tired with you. We are tired with this woman, and this woman must go home. We can't sit and watch this woman mistreating, treating the people of Tanzania, our brothers and sisters. We cannot allow intimidating them, making their life to be miserable. We will not allow. We are going to come there in Tanzania and join our brother and sister to fight the rock. Na Samia Suluhu, wewe unaenda. Unaenda. Na hata kama umeshinda, hatutakubali ushindi. Hatutakubali ushindi. Hauna demokrasia. Wakina Tundu Lissu wote umeweka ndani. Hauwapatii chance ya kuongoza. Hauwapatii chance ya kuongoza. Haupatii chance ya kusema maoni zao, kwa sababu unajua yale yenye watataka kusema wataconvince wananchi. Na wananchi pia wanawapenda. Huyu mama kumbe watu wamekuwa wakinyamazia huyu mama, na huyu mama amechosha watu. Umechosha watu Mama Samia Suluhu, kama mwanamke mwenye azai. Umechosha watu. Na mimi nakwambia hautaongoza Tanzania na hii roho yako chafu. Hii dictatorship yako hautaongoza nayo Tanzania. People are tired with you. People are tired with you. You are the oppressors. You are the oppressors and Tanzania are the oppressed people. Huyu mama hata masomo yake iko chini. Masomo yako imedidimia. Ndio maana huwezi fuata yale nyayo mzuri yenye John Pombe Magufuli alikuwa anafuata. John Pombe Magufuli alikuwa anasikiza wananchi. John Pombe Magufuli alikuwa anasaidia wajane, wakongwe. Wewe umetoka nchi gani na hii roho yako mbaya huyu mama? Roho kama ya chura, roho mbaya. Roho yako ni mbaya Mama Samia Suluhu. Mimi nakwambia, mimi sio wa Tanzania na sitamani hata kuwa Mtanzania na sitawahi kuja Tanzania kuja kufanya nini na hiyo roho mbaya. So watu wa Tanzania, musilale usiku mchana, muamuke, mupiganie nchi yenu. Mpiganie nchi yenu. Sisi ni Wakenya, na kama sisi ni Wakenya, munaonanga tukipigania na tukikataa uongozi mbaya yenye inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. The same same nini pia nataka mpiganie haki yenu na nchi yenu ya Tanzania. Na hao wasanii wote waanze kuhama Tanzania. Diamond ama nani, Rayvanny ama DJ Vo, sijui D-Voice ama Rayvanny ama Muame Zura sijui Zuchu sijui whatever ama Baba Levo ama na tumbo kubwa kama karai ama nini, ndio mnaungana kutesa wa Tanzania. Mnaungana na munaunga mkono mama mwenye anatesa wa Tanzania, mama roho mbaya, mama roho chafu kama maka. Huyu mama amechosha watu. Roho yako imechosha watu, roho yako ni chafu. Nyeusi, roho uko nayo ni nyeusi. Black in English. Moyo yako ni nyeusi. Na watu wamechoka na wewe. That's why hata huku kwa unaweza kuja kuzika Raila, manake ulikuwa umetutusi hapo awali. Ungekuja tungekuonyesha the way. We could have showed you the way. We could have shown you the dust. Kwa sababu sisi hapa Kenya ni wasomi na nyinyi chenye mnajua tu, kwanza wewe personally chenye unajua tu ni Kiswahili. Sijaisikia Mama Samia Suluhu akiongea na Kiingereza. Kiingereza ataongea na hajasoma. That's why ana dictate watu wa Tanzania. Una dictate wao watu vibaya sana. Wamama wanalia, wababa wanalia, wakongwe wanalia. Nani John Pombe Magufuli aliwacha Tanzania kama ameanza kujenga mabarabara. Mabarabara za kwenda Mbeya, mabarabara za kwenda wapi? John Pombe Magufuli alikuwa anatengeneza. John Pombe ame structure airport ya Tanzania imewachwa kama iko mzuri kabisa. Airport ya Tanzania. John Pombe alikuwa anachimba boreholes za maji. John Pombe Magufuli. John Pombe alitengeneza nini? Ni ile njia ya train. John Pombe ya kutoka Tanzania na kuingia Kenya. John Pombe alitengeneza. Na kuna zile project yenye John Pombe hakuwahi maliza bado zimesimama kwa sababu huyu mama anakula Tanzania. Huyu mama anakula Tanzania. Na watu wa Tanzania mimi nawaambia muendelee, muendelee na maandamano, msichoke. Msididamie, Kiswahili pia ni ngumu. Msididimie. Muendelee, muendelee kabisa. Mujishike, muungane mkono. Huyu mama mtoe kwa kiongozi. Mtu mmoja tu hivi Najua mnapigwa risasi, najua mnapigwa tear gas, lakini hizo msijali, hizo pia zilikuwa zinafanyika hapa Kenya. Wacha wale wakukufa wakufe, wale wakubaki wabaki wakipigania nchi yao. Yes, die while trying. So msikubali ya kwamba huu mama kwa sababu ako kwa kiti ata awatese. Msikubali mateso, msikubali mateso. Tumeona ma president hapo Tanzania, lakini huyu mama yake ni worse, yake ni worse, yake ni worse kama huyu Ruto mwenye tuko naye hapa Kenya. Ama viongozi wanasumbua. Ukiona mwingine hapa Uganda, Museveni mzee kanasumbua vibaya sana. Mtoto yake ameka kwa nini? Kwa security, Minister of Interior. Bibi yake Minister of Finance. Yaani huyu pia ni kama tu Samia Suluhu. Kama Samia Suluhu. Kwa nini kifo inachukuanga watu wazuri? Kifo imetunyang'anya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga angekuwa anakubali saa hii sasa Watanzania wateswe. These are the thing we can remember Raila Amolo Odinga with. Raila Amolo Odinga was a father of democracy. Angekubali hata angejitokeza kuje Tanzania akataze na condemn kitu kama hiyo. Raila Amolo Odinga was people's president. That person was a fallen person. Yani mtu mwenye hakukuwa anataka kitu mbaya ifanyikie mwananchi. A global leader. Mungu amemchukua. Mungu anachukua maviongozi wazuri, anaacha maviongozi wasi. Hata Mungu najua amechoka na maviongozi wabaya, kwa sababu hiyo baya yako yenye kwa hapa duniani utapeleka kule mbinguni. That's why munaachwa, lakini siku yenu inafika. Nenda na Museveni, shwi, anaenda. Samia Suluhu, shwi, anaenda. Munasumbua. Munasumbua. Watu wabaya wakufi. Wazuri ndio wanaenda. Kwa nini Mungu? Kwa nini? Unadhani Watanzania wamechoka kiasi gani? Unadhani Watanzania wanateseka kiasi gani? Unadhani wanateseka kiasi gani? Watu wenye walipigania South Africa, tunaelewa vizuri. Nataka kuambia Watanzania, musiogope chochote, musididimie, musirudi nyuma, musirudi nyuma kabisa mno, musirudi. Mimi nakataa, musirudi. Wenye walipigania South Africa, wakina Steve Biko, wakina Oliver Tambo, wakina Sarafina, walikuwa wanateswa, wanaingizwa kwa jela, wanachapwa, wengine wanatolewa kwa nyumba, wengine wanachinjwa, wengine wanapigwa risasi. Lakini after all walipata freedom yao. Hata kama walikufa watoto yao wenye walibaki nyuma walipata freedom. So hata nyinyi msitamani, musikubali kuteswa na huyu mama. This woman is oppressor. Na msikubali kukuwa oppressed people. Huyu mama lazima aende nyumbani. Nyumbani imefika. Hata sisi huyu wetu tunampeleka nyumbani 2027. Sasa amenyamaza, anadhani tumesahau. Bado tuko na uchungu mingi sana katika mioyo zetu. Tuko na uchungu mingi sana. So msikubali kuteswa. Hata John Pombe Magufuli kule mbinguni asikii vizuri. Asikii vizuri, anatamani hata kurudi. John Pombe anaweza rudi na spirit. Na chape huyu mama viboko sana. Kwa sababu wakati John Pombe Magufuli alikuwa anaongoza, huyu mama ndiye alikuwa msaidizi wake. Na huyu mama najua hata kuna project huyu mama hakukuwa anataka kufanya. John Pombe anatoa pesa ya project, huyu mama afanyi project. Huyu mama alikuwa anasumbua John Pombe Magufuli sana. Alikuwa anasumbua. Huyu mama ametoka wapi? Huyu mama alikuwa anasumbua John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli alikuwa kiongozi. Kiongozi ya wote. Alikuwa anafanya mtumizi kwa wote, John Pombe Magufuli. Lakini huyu dikteta, sisi tunataka kukuambia Mama Samia Suluhu, hakuna siku tutai kukupenda, hakuna siku tutai hata kanyaga Tanzania, kwa sababu hata kitu nakuja kufanya Tanzania hakuna. Kitu yenye mimi kama Oria naweza kuja kufanya Tanzania hakuna. Hakuna. Kufanya nini Tanzania? Your money is valueless. Your money is valueless. Hamuna banks yenye zinaweza nitisha, yenye sasa hata naweza weka pesa zangu yenye niko nazo. Hamna. Sisi ndio sasa tukisema tutaki kuona Tanzania ndio mnaweza kuwa na wasiwasi. Lakini ninyi mkisema mtaki kuona Wakenya, hatuwezi kuwa na wasiwasi. Mama Samia Suluhu, hatuwezi kuwa na wasiwasi. Ni nini hiyo naenda kufanya Tanzania? Ni nini? So nataka kuambia Madam Samia Suluhu, wewe kama president wa Tanzania, wewe ndio tunajua ni kiumbe dhaifu. Na nyinyi wa Tanzania wenye pia wana support Samia Suluhu, nyinyi ni viumbe dhaifu. Nyinyi ndio viumbe dhaifu. Na wewe ni dikteta. Wewe ni dikteta. Wewe ni kama Umar Samir mwenye alikuwa anatesa watu, mwenye alikuwa anakunywa damu za watu. Wewe Samia Suluhu. So tunakuambia, na hii ni warning, na hii ni onyo na tuma kwa Samia Suluhu. Either utoke kwa kiti ama sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, ile damu ya maandamano bado iko kwa mwili zetu. Usifanye maandamano ziamuke kwa mwili yetu. Isifanye Raila Amolo Odinga atutumie spirit ya maandamano kwa mwili yetu, tuvuke boda. Tutavuka boda. Tutavuka boda tukomboe mabradha zetu wa Tanzania. Tutavuka boda tukomboe wale wa Tanzania wetu wenye wako kwa mdomo of the yolks. Tutavuka. Na hii boda tunavuka na one mission, kupeleka Samia Suluhu nyumbani. Nyumbani. Aturudi, lazima aende. Tunarudi tu. Tunarudi tu wakati Samia Suluhu ametoka kwa kiti, or else hatuwezi rudi. Samia Suluhu umechosha watu wa Tanzania. Wawezi ongeanga kwa sababu ukiongea kidogo ndani, ukifanya nini kidogo unapigwa. Wakenya wangapi wamewahi shikwa huko? Kama ukitaka kujua mama ni dictator, Wakenya wangapi wameshikwa Tanzania? Wakenya wengi wengi na wameteswa. Wakina Boniface Mwangi walishikwa huko. Makosa yao ilikuwa gani? Hakuna. Mtanzania mgani ashawahi shikwa hapa Kenya? Hakuna. Hakuna. We are activists. And an activist is someone mwenye anafaa kuenda kila mahali akiona watu wanateswa huko. Activist is always right. Activist is the sound of God. Yes, we are the sound of God. We are God chosen. So sisi ndio tu watu wanapigania nchi yetu na tunapigania nchi zingine. Imaanishi mimi nikiwa activist wa Kenya nipiganie tu Kenya. Nitapigania Tanzania, nitapigania watu wa Uganda. Nataka kuambia Bobi Wine kutoka huko Uganda, wewe pia usididimie. Huyu jamaa peleke nyumbani, huyu mzee peleka nyumbani. Peleka yeye nyumbani. Hao watu watatu wanatusumbua sana. Huyu ni Ruto Kenya. Ruto anatusumbua mno, tumechoka na yeye. Watu wa Tanzania wanachoka na Mama Samia Suluhu. Uganda wamechoka na Museveni, wamechoka sasa, hao ndio wamechoka zaidi na Museveni. Wamechoka. Sumukwe hata kama watu wa Burkina Faso, huyu president huyu. Huyu mtu ni kijana mdogo lakini anafanya kazi. Ma investors wanaenda huko, wana invest huko kwa sababu ya kazi mzuri yenye huyu jamaa anafanya. Kwa sababu ya matendo mazuri yenye huyu jamaa anafanya. Lakini hawa watatu ni madikteta. Na mimi najua tu Mungu atawachukua tu nyinyi wote kwa siku moja kwa sababu mnatusumbua. Mnatusumbua. We are tired. We have lost many. Tumepoteza wengi sana kwa maandamano ya Ruto, kwa maandamano ya Tanzania, kwa maandamano ya Uganda, kwa sababu Wakenya pia wako Uganda, Wakenya wako Tanzania, Wakenya wako Rwanda, but Rwanda tujaiona ujinga kama hizi. Mama Samia Suluhu umechosha mioyo za watu wa Tanzania. Na mimi namaliza nikikwambia umechosha watu wa Tanzania na unafaa kuenda nyumbani. John Pombe Magufuli hakukuwa dikteta. John Pombe Magufuli alikuwa rais mwenye anadumia watu, rais ya wanyonge. That's why wakati John Pombe Magufuli alikufa, watu walilia, machozi ilididimia kila mahali, watu walikuwa na huzuni. John Pombe Magufuli amekufa. Kwa sababu John Pombe Magufuli ni mtu hata kama alikuwa anakatazwa kufika kwa John Pombe Magufuli anakataa, anawaambia wacheni na huyo mama afike kwangu. John Pombe Magufuli alikuwa anapigania wale wenye walikuwa wananyang'anywa shamba. John Pombe Magufuli alikuwa anapigania wale wa mama wenye wana mabwana lakini wanateseka. John Pombe Magufuli alikuwa anawasaidia. Lakini saa hii wamama wanateseka, wasichana wanateseka, people are suffering in Tanzania here. Here. Na sisi tunasema tukiona kama kuna mabadiliko yenye itafanyika within this period of days, tumepea tu 1 month. Kama kuna kitu yenye itabadilika, sisi tutaingia Tanzania. Madam Samia Suluhu, tunakutoa kwa uongozi. Tunakutoa kwa uongozi ya Tanzania kwa sababu unawasumbua. Hawakupendi na unawalazimisha kukupenda. Tunajua Watanzania wapendi Mama Samia Suluhu, na wewe unawalazimisha kukupenda kwa sababu kuna mapolisi, uko na wanajeshi.
Na hiyo sisi hatutambuangi. Hapa Kenya sisi hizo hatutambuangi. Hata wakati uliona finance bill, tulienda maandamano, Ruto si alikuwa na polisi, Ruto akakuwa na wanajeshi, lakini tulisema this is our country, therefore we shall not allow our country to go down kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu ati ako na pesa, kwa sababu ati ako na wanajeshi. Sisi tulipigania nchi yetu, tukaingia hadi parliament, tukasema enough is enough. Wana Gen Z walikufa wengine, lakini wenye walipona walipona. Bado tunazidi kupigania nchi yetu. So tushikaneni. Wakati Ruto anaenda, mtoe huyu sahi. Mtoe huyu sahi, ni dikteta, mumtoe. Samia Suluhu unaenda nyumbani. Mark my word, unaenda nyumbani. Hata kama watakuchagua, lakini maandamano yenye tutakuwa tunaweka hapo kila siku kila siku hadi wakutoe. Unaenda. Wafaransa wataingililia, makantri zingine za India watakubali, wataingilia, unaenda nyumbani. Mama mwenye hajazaa hawezi kuwa na uchungu ya watu wenye wamezaa. Mama mwenye hana bwana hawezi kuwa na uchungu na mtu ako na bwana na analala njaa. Hauna bwana, huna mtoto, kwa sababu ungekuwa na watu wao wote nimesema, ungekuwa unatesa wana Tanzania, ungekuwa unawalazimisha kukupenda na wakupendi, ungekuwa unafanya kazi na kifua, unafanya kazi na kifua kwa sababu upendwi. Watu wangekuwa wanaandamana kama wanakupenda.